Si ndio? Si ndio? Mtulie. Harambee! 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 Huyu Kasongo alikuwa ameambia Wamatinga na DMM, Meko na Mukami atezirigijia asikuja Nyeri. Nimefika si hapa ni nyumbani, si nyumbani? Hapa ni nyumbani, si nyumbani? Mimi nauliza wewe Kameko, nilikusaidia ukaangusha Nyeri, nikakupatia yangu, ukarudia na Kasongo ukamuuliza ukamsisi. Sasa wakora kuja kuharibu mkutano. Kameko aende asiende? Na mimi nasema huyu Kameko asiwahi kupatiwa kura mtu ya Nyeri. Ndio? Hata huyu atakuwa one term, si one term? DMM ni one term, si one term? Wamatinga ni one term, si one term? Mukami aende si nyumbani asiende? Hawa wasaliti wote wanatembea na Kasongo waende nyumbani taratibu. Andũ arĩa Kasongo mainũke akainũka nĩguo tũrage nyoka na matu mũcera na mũkondo, mũcera na mũkondo, mũcera na mũici, mũcera na mũici, mũcera na gĩthĩnji, mũcera na mũragani. Wasaliti waende wasiende? Wangapi wanasema wasaliti wa jamii yetu, wasaliti wa jamii yetu? Na mimi nataka ni shukurani kwa huyu gavana Mutahi Kahiga. Huyu ni mwana kamili. Magavana wengine wanauziwa uoga. Huyu gavana Mutahi Kahiga hata kama hajafanya kitu kingine Nyeri, amesimama na jamii yetu. Mwalimu Kahiga ni aregire kwendia nyũmba itũ. Ni mwanaume si mwanaume? Kahiga ni mwanaume si mwanaume? Lakini hao wengine wote ni wasaliti. Huyu ndiye mimi si nilimsaidia hapa? Si nilimsaidia? Aende asiende? Mimi naona nyinyi mnapewa pesa na Kasongo, mtafute wakora wapige ile watu walichagua nyinyi. Watu walikuwa hapa na pia jembe. Kasongo ametoa pesa mpatia DMM Kameko ati wa Nembaugerwo bu Harambee. Mkinibariki hapa nyumbani, nizunguke, nitafute kura, nichaguliwe kama rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya. Mumenibariki? Mumenibariki? Nitembee Kenya. Mimi nimekuja kuomba baraka nyumbani. Nimekuja kuomba baraka nyumbani. Mumenibariki? Nitafuta urais wa Kenya. Nifukuze Kasongo. Kwanza huyu Kasongo nitakimbiza yeye kama baisikeli ya kuibiwa. Harambee! Harambee! Andũ aitũ arĩa twagũirio twathire ũhiki na ngari ene tũgĩthiĩ twakinya rũĩ tũkĩrwo tume niĩ ndarĩkanga ngĩrwo njuhũke na inyuĩ mũkĩrwo mume tũraugire rĩngĩ tũtigathiĩ ũhiki na ngari ene. Gĩthurano gĩkĩ tũrathiĩ twĩna kĩama gitũ kĩrĩa tũgũthiĩ nakĩo thirikari-inĩ gĩa kũgitĩra nyũmba itũ gĩtagwo atĩa? Gĩtagwo atĩa? Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP, watu ya DCP, watu ya DCP. Na mimi nitangaze nikiwa hapa Nyeri, nikiwa kiongozi katika kaunti hii, nikiwa mtoto ya nyumbani, nikiwa hawa watu ya Nyeri ni wafuasi yangu. Wewe kama unataka kiti ya gavana utakuja kupitia chama cha DC. Kama unataka kuwa seneta hapa Nyeri utakuja kupitia chama cha. Kama unataka kuwa mjumbe wa Nyeri Town utakuja na chama cha. Kama unataka kuwa women rep utakuja na chama gani? Kama unataka MCA, waone watu ya DCP, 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 DCP. Harambee! Nyeri oye! Mimi nataka mambo tano.
Mkinipatia nafasi ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Jambo la kwanza ni kuregesha masomo ya primary school tulipewa na Mwai Kibaki ikuwe ya bure. Niguo kati huo. Jambo la pili, secondary school ya day Kenyatta alitengeneza ni ya kwamba shule yote ya secondary school watoto wakiingia wanasoma bila malipo. Mambo ya tatu, nitatoa hii mnyama Ruto alileta inaitwa SHA, nirudisha NHIF hiyo ilikuwa zamani. Namba ya tatu, hii kodi alileta ya housing levy, ati watu wanakatwa pesa ya kujenga manyumba, nitaipiga marufuku, watu wawache kukatwa pesa. Na hii manyumba yote ambayo imejengwa nitairegeza kwa county government, waokote kodi, warudishie ile watu walikatwa pesa yao, waweze kuendelea na mambo yao. Nyeri oye! Nyeri oye! Mambo ya biashara, mimi naomba gavana wetu Mutahi Kahiga, hawa watu ya stage walikuwa wanalalamika, upate nafasi ya kuwasikiza, muelewane, tusonge tukiwa kitu kimoja. Neguo, neguo, mimi najua gavana alikuwa na mpango mzuri, lakini watu ya nyumbani gavana wakikulilia, wakwambie wapewe nafasi wakae hapa, kwa sababu ni watu wetu walituchagua. Gavana, na kuomba uwasikize, ukubaliane na hao vile wanataka. Harambee! Harambee! Nyeri hoye! Nyeri hoye! Andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, ndanyita rwa thatha nĩ mũkomereria mateke, nĩ mũkomereria mateke. Andũ a nyũmba itũ, nĩ kũingata kunyanĩria rũrĩrĩ, nĩ makũingatwo tene hamwe na Kasongo. Sasa wacha nichanue nyinyi, huyu Kasongo anakuja hapa Jumatatu ati kuongea mambo ya Singapore. Eh? Sasa sikia, sikia, mimi nataka kwa sababu ni uongo tumchekelee. Mukagwara mitheko, tufanye practice, tufanye practice. Ngai nĩ mwega. Malizia mumchekelee nikisema Singapore. Nyinyi wa najua nilimwahidi barabara, nimechelewa kidogo, mpango haikuingiana, contractor aliniangusha kidogo. Mimi najua niliahidia nyinyi kuweka nyinyi pesa kwa mfuko, sijaweza kufanya. Huyu Riggy G alinisumbua nikashindwa kufanya kazi. Watu ya Nyeri, ile mambo yote niliahidi nyinyi bado. Mpango nilikuwa nayo ilikuwa jua kali kidogo, haikuwa mzuri. Lakini sasa nimeketi chini na wataalamu, nimepanga vizuri. Watu ya Nyeri, mkinipatia miaka 5 nitafanya Nyeri ikuwe kama Singapore. Kasongo ende asiende? Ni muongo si muongo? E maheni kana ndarĩ maheni? E maheni kana ndarĩ maheni? Mũndũ ũcio maheni nginya gũkĩra kĩũnjũrĩ. Nĩ mũĩ kĩũnjũrĩ? E maheni Kasongo e maheni gũkĩra kĩũnjũrĩ. Niĩ ndirona mũndũ wĩ maheni ũguo maisha makwa. Nani aliua watoto ya Gen Z? Nani aliua watoto ya Gen Z? Sasa nimesikia akisema ati maneno ya watoto wa Kenya isiingiliwe. Wewe William Ruto unaweza ongea mambo ya watoto? Pale 2007 ulichoma watoto wetu kanisani.